Yo, wagwan kutoka Mabibo ABC. Tumekuja kwa jambo moja, tumekuja kupiga story na DJ Boba. And of course hapa ni sehemu pekee kabisa ambako washikaji wote tutakutana na kupiga story za kiburudani na nakukutanisha na mastaa wako ambao unatamani kufahamu lifestyle yao, maisha yao, lakini pia na vitu vingine ambavyo vinawahusu. So leo tumekuja Mabibo na harakati zinaendelea kama kawaida, ni baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, vitu vingine vinaendelea kama kawaida. Mimi naitwa Steve Presenter, niko na DJ Boba, niko mtaani kwake kabisa. Yaje?
Kama kawaida mzee.
Vizuri.
Niko poa.
Bwana, nimekuja mtaani kwako na wakati nakuja hivi kuna nikiwa DOP wangu akaniambia bwana, huko ndo mitaa yenyewe sasa Uswahilini ndo huku. Boba ameanzaje kuishi? Unaweza kumjibuje?
Ya huko ndo nyumbani, yani kwamba mimi nishazoeleka, ujue sehemu ni mazoea, kwamba watu washakuzoea, unakuwa wanakuona, unaishi wanakuona, unaishia pia wanakuona, si ndio? Kwa hiyo huku nimezoeleka kwamba mimi ni Boba, watu wote wananijua kwamba mimi ni Boba. Pia ndo tuseme sijui semaje kwamba yani kitaa chote ni cha Boba, si ndio? Kwamba mimi siwezi kukabwa huku, ila ukija hawakufahamu, ni mapema tu wanakuselelesha. Ya.
Kwa hiyo huku wewe tukitembea zako usiku nini ukiwa na vitu vyako vya gharama nini watu wasumbue.
Kusema kweli hiyo kutembea usiku hiyo si nisemaje, ila kwamba kuna yani mimi huku niseme ni mkubwa sana kuliko kitu chochote kile, kwamba yani nafikia sasa hata nikikutana na polisi jamii siulizi maswali kwamba wananifikisha mpaka nyumbani, ila kwamba kuna watu wanatoka huku wanakuja huku wanatembea, sio wengine kama hivi vibaka nini, sababu sio vibaka sio mpaka uishi nao hapo. Kuna wengine wanatoka huko naweza wakufanyia tukio. Kwa hiyo hivyo sijawahi kukutana na sura tofauti, ila kubwa nakutana wote nawajua. Yeah.
Sawa bwana, DJ Boba ni moja ya jina maarufu sana. Unapozungumzia DJ Boba basi una akili ambayo inakuja kichwani haraka haraka unamwaza Paten tu wakiwa wanaliamsha ile vibe lao. So tuzungumzie kile ambacho unachokifanya pia kwa ufupi zaidi. Cha kwanza kabisa, harakati za DJs ulianzia kuwa nini Mabibo? Kwa hiyo Boba sio DJ, ni wapeleke Boba.
Niwapeleke Boba.
Na unachokifanya pia kina relate na DJ.
Yeah, naweza nikazungumzia hivyo. Ila kwamba tofauti tu hapo kwenye ujina hapo, mimi sio DJ. Yaani mimi sio DJ, mimi niwapeleke Boba. Hao ma DJ ni wengine huko, mimi niwapeleke Boba kama Boba.
No, basi. Kizazi sana. Of course umekuwa umefanya kazi nzuri sana na umekuwa inspiration kwa vijana wengi sana ambao wanahitaji kufanya hizi kazi pia, kusimamia show nyuma ya msanii mbele ya umati wa watu kwa 1000, 2000 na kwenda nao sawa. Mimi nataka leo tushare kidogo tu kwa ufupi. Hivi ushakutana na changamoto ambako kwa mara ya kwanza au katika show yoyote ukaenda ukafanya kitu kikaenda wrong na ilikuwaje?
Uongo zambi, nisidanganye. Mimi sija kupiga show namna hiyo. Yaani kanafika sehemu nikapiga show labda ni mbaya au nikapiga watu wasicheze. Sijawahi kukutana na hiyo show. Sijawahi, labda nitoke hapa niende wapi labda. Nchi gani labda? Maana Tanzania hii nani asiyemjua Paten, nani asiyemjua Boba? Uongo, yani kwenda kupiga labda tupige mziki labda show tumekimbiza labda masaa matatu, lisaa ni masaa mawili na nusu, tumepiga watoto wamecheza ile na nusu iliyobakia watu hawajacheza, hiyo ni ipo tukimziki. Sababu mashabiki nao huwa wanachoka. Yeah.
Hawezi kucheza masaa 24.
Hawezi kucheza masaa yote kaka. Huyo muongo atakayekwambia hivyo.
Bwana, naomba sana kitu kizuri pia. Nahitaji kufahamu umekuwa ni moja ya kijana ambaye umri wa kawaida kabisa, lakini umekuwa na jina kubwa, unafanya kazi kubwa, umekutana na watu wakubwa pia. So ni siri gani ambayo imejificha kwa Boba, hususan kwa vijana wengine ambao wanahitaji kuingia katika game hii? Kuna kitu gani ambacho mpaka leo tunamuona Boba huyo hapa ame maintain, anafanya kazi na watu wakubwa, anakutana na kina Paten, kina nani? Tupe siri ya mafanikio.
Kupambana tu kaka, ukipewa buku kubali. Ni kupambana tu kwa sababu wewe unataka uamini kwamba one day 50,000 unazishika Boba, 30,000 utazishika na wewe. Ila ukikataa kulipwa buku kaka, hutofika kokote. Sababu utakuwa upambana, utakuona, yani utakuona force. Unajua biashara ni kupambana tu na ni malengo pia. Kwamba mimi unaamini kwamba mimi kuna stage fulani nitafikia. Ila sio kwamba kubishana tena na biashara yako, usibishane na biashara kaka, wewe pambana tu. Mungu akujalie uweze kujua riziki yako ipo wapi. Unaweza kuanzia mwaka 2010 hadi 2020 usitoboe, ukaja kutoboa 2030. Yeah.
No, nimependa sana hiyo point. Umezungumzia kwamba inabidi ulizike na kitu ambacho unachokipokea. Maana yake kuna baadhi ya watu wengi sana hizi issue huwa zinawashinda kwa sababu wanatanguliza sana maslahi mbele kuliko muda.
Yeah, sahihi. Kuna watu wengi sana ambao wanatanguliza maslahi kuliko kupambana. Sasa biashara hazipo hivyo na kazi hazipo hivyo. Pambana, maslahi yatakuja tu kaka. Ndio maana naambiwa wewe pambana, Mungu muombe, dua zako ataziitikia tu. Yeah.
Ilichukua muda gani kwa Boba huyu ambaye tunaruka naye leo kwenye sehemu tofauti tofauti mpaka kuja kwa Boba kama Boba? Ilianza wapi rasmi?
Hiyo kupambana tu kwamba mimi nimeanza kupambana game la muziki.
Sijulikani, yani Boba hajulikani kokote yule. Toka na 2018 naanza kujifunza kibodi. 2018 najifunza kibodi, vigodoro na mimi. Kibodi na mimi. Ila namshukuru Mungu nimetumia miaka mingapi, si mitano si sita kupambana kulijua game la muziki, changamoto lo mbaya ipi, lo nzuri ni ipi. Mpaka sasa hivi nina mwaka mmoja si na miezi minne si miezi mingapi nimejulikana. Yeah.
Wapeleke Boba.
Yeah, ila mimi naamini katika muziki kwamba kuna stage fulani kuna kupanda na kushuka. Ila Mungu akishaweka nia, wewe ni wakupanda ni wakupanda tu kaka. Yeah.
Kama kwa aso umeaso muda mrefu sana.
Naamini hicho. Mungu anaweza ukaaso miaka mitatu hujatoboa, ukaja ukaaso vizuri sana miaka 6 na ukala maisha na maisha yako akaenda na biashara ukafungua zingine tofauti na muziki.
Unazungumzia umeanza kujifunza keyboard 2018. Keyboard, kompyuta yako ya kwanza kuitumia ilikuwa ni ya mshikaji tu, ilikuwa umeazima au ilikuwa ni ya kwako mwenyewe?
Ya uncle mjomba wangu alikuwa na kompyuta yake moja ilikuwa nyumbani ya magame tu. Sema mimi nilikuwa napenda muziki kuliko game. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kupenda kujua kiundani zaidi kwamba kompyuta ukifanya kitu fulani unaweza kupata kitu fulani. Na kuna programu unaweza ukawa nao ukafanya kitu fulani ukatoa kitu fulani. Kwa hiyo nilikuwa najifunzaga hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka naenda kwenye vigodoro, sina sehemu, sikai na wauni, sikai na wanawake, sikai na nani. Mimi ni kwa DJ, nini anafanya? Kwa nini anafanya mimi siwezi kufanya? Nipo nyuma yake, hajui chochote maskini ya Mungu.
Kama unachukua nondo zako.
Ya, anachukua tu material yangu nasepa nayo kaka. Hawa library hawa washakula bukubuku zangu za programu 2000 sijui. Washakula kula sana.
Mchakato ulikuwa umeanzia hivi.
Sio mchezo kaka. Oh, sio na watu wanajenga kaka. Sio na watu wanapambana. Sio na watu wanaitwa wapeleke, sio na watu wanaitwa miso. Watu wanapambana, watu wanatoka mbali. Yeah.
So Wapeleke Boba rasmi ulianza kulitumia muda gani zaidi?
Baada ya kukutana na Pateni ndio jina la Wapeleke, na ilikuwa tu kwa afu Boba mimi Wapeleke Boba nimelipata afande ipo mjini. Afande ipo mjini na inaiti. Ya mimi ilikuwa tu Boba kama Boba basi. Ya wengine walikuwa wanapenda kuniita DJ Boba, ya kwamba hiyo DJ Boba iko poa. Sio neno ambayo nimeipenda, yani kwamba niko nafagilia tu Boba. Ukiita Boba, naweza kaniita DJ Boba nisikuitikie, wewe ukaniita Boba, naitika tunaondoka. Yeah.
Bwana, kitu kizuri sana. Tukati tunakaa tunasikilizia Afande kwenye mashow, Boba Wapeleke, vibe liko hivi yani, na combination yako kati ya wewe na Pateni imekuwa ni moja, mtu akisikia leo yuko Boba yuko na Pateni huwa kina happen kinoma. So cha kwanza pia nataka nifahamu, wewe binafsi unajitofautisha vipi na watu wengine ambao wanapoenda kwenye show na maandalizi yako yanakuwa yapoje kati ya wewe na msanii?
Unajua katika game la muziki kuna watu wanafanya muziki ili mradi, na kuna watu ambao tunafanya muziki ni ajira, ni kazi yetu. Mtu anafanya kazi muziki, yani anafanya muziki ili mradi kwamba unakuta msanii anajulikana, DJ hajulikani. Ndio nawazungumzia hapo. Ila mimi naamini tu kwamba labda wao hawajataka kujulikana. Hawajataka kujulikana wao ni wakina nani. Basi watupishe sisi ambao tunataka tujulikane, ndio tunajulikana kama hivi. Yeah kaka.
Watu wanasema hivi vile vinanda vile zile bakora ambazo zinapigwaga pale jukwani, Boba huwa zinachukua muda gani kuziandaga zile, kwamba leo najua naua hapa naua hapa naua hapa, au inakuwa ni freestyle tu kwamba zile na vibe inavyokuja?
Unajua katika maisha ya muziki unaweza ukawa wewe unafanya muziki lakini kuna mtu unapenda anachokifanya pia. Ndio kwangu mimi kuna mtu nampenda anachokifanya. Kuna DJ mmoja anaitwa RDJK2 wa Morogoro, kwamba mimi ndo brother, ni ndo role model, si ndio? Kwamba kuna ma DJ wengi wakubwa wanafahamika huko, lakini kwamba naona vitu vyote wanavyopiga ni vya kawaida, kwamba hata nikimchukua mdogo wangu nikimwambia tu gusa hivi gusa hivi gusa hivi anatoa kitu. Ila kwamba kuna mtu ambaye anavitoa. Unaweza kuwa mpigaji ila kuna mtu anavitengeneza. Unajua kuna watu hawajui kutofautisha kuna mpigaji na mtengenezaji. Wengi sana ni wapigaji na kuna wachache ni watengenezaji na ni wapigaji pia. Unaweza ukawa unajua kutengeneza afu kupiga kawa kawaida, kwa sababu sasa kitu ukishajua kukitengeneza wewe kukipiga unakiona kawaida, ila huwezi kujua kwa watu tofauti ambao wewe unaishi nao, si ndio? Lakini sasa unakuta mtu anakitengeneza wewe unakaa kisha hicho piga hiki kinoma, nikikishika mimi nikikipiga mbele za watu, watu waamini, hawaweza kujua mimi kumbe kuna mtu katengeneza na wamfahamu, si ndio? Ndio mimi na wewe brother yangu. Brother, nimepata idea hapa. Naomba nitolee kitu fulani hivi, naamini kitakuwa kizuri, mashabiki watafurahia. Brother kweli anaingia mzigoni. Nipe siku moja labda au nipe siku moja na masaa kadhaa. Ukiamka utakuta tayari kishaingia.
Kweli bana, nampa muda wangu. Kesho mapema sana kuta kitu kishaingia. Kinachobaki kwamba mimi ni kukisuka. Kishatengenezwa, kinachobaki ni kukisuka.